Tuombe. Baba, tuna kila sababu Mungu kuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya siku njema ambayo Mungu umetupa kibali kwa mbele zako. Asante kwa sababu kwa neno hili ambalo tunalisikia jioni ya leo, wewe Mungu wetu utakwenda kuhusika na mahitaji yetu katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza jioni ya leo ni chini ya kichwa kisemacho mwisho wa mateso. Mwisho wa mateso. Zaburi ile ya 34 na mstari wa 19. Zaburi ya 34 mstari wa 19 inasomeka kama ifuatavyo: Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki yanaweza kuwa ni mengi, lakini Mungu wetu anatuhakikisha kwamba yeye anatuponya na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha haya wanadamu tunakabiliana na changamoto mbalimbali za namna nyingi, na wakati mwingine ni mateso ambayo yanakuja katika maisha yetu. Tunateseka na mambo fulani ambayo yanajitokeza katika maisha haya, na watu wengine kwa kutokufahamu wanadhani ya kwamba mateso tunayoyapata chanzo chake ni Mungu. Mungu ndiye anayetuletea mateso. Wengi wanafikiria hivyo, lakini huo sio ukweli wa mambo. Kweli ni kwamba Mungu hapendi kabisa kuwaona wanadamu wanateseka. Hapendi Mungu hata kuwahuzunisha wanadamu. Anataka kuona wanadamu waliowaumba wakati wote wakiwa katika furaha, wakiwa na amani, wakiwa na afya, wakiwa na uzima, wanadamu wakiwa katika ustawi wao, katika mafanikio yao. Hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa amekusudia. Ndio maana katika bustani Edeni, wakati amemweka mwanadamu pale, alimbariki. Mungu aliwabariki wanadamu, akawaambia waongezeke, wakatawale wanyama na samaki wa baharini. Mungu aliwapa kumiliki, aliwatakia mema wanadamu. Kwa hiyo leo hii tunapoona mambo mabaya na mateso, lazima tujue ya kwamba chanzo chake sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo chake sio Mungu kama watu wengine wanavyowaza, na namna hiyo wanajifungia mlango wa kutoka katika mateso walio nayo, wanajifungia mlango wa kupokea kutoka kwa Bwana. Kitabu kile cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ya 3, Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 31 mpaka 33. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 33. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake Mungu, moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha viumbe wengine wote. Huyu mwanadamu ndiye peke yake aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura yake Mungu. Wanyama wa porini hawakuumbwa kwa staili hiyo, wala mimea na viumbe vingine vyovyote. Hakuna ambaye aliumbwa hivyo kwa mfano na kwa sura yake. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 Mpaka 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaweza kuona Mungu huyu ambaye ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake hawezi kuwa Mungu ambaye tena atawatesa wanadamu, atatia magonjwa kwa wanadamu, na ataleta mambo mabaya kwa wanadamu. Tunapoona hayo yanatokea, ujue sasa hapo liko jambo lingine, yuko mwingine ambaye amesababisha, lakini huyo anakuwa sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanadamu kwa kutokujua, utasikia usema, unajua, yani haya ni mapenzi yake Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kwamba mimi niwe mgonjwa. Ni mapenzi ya Mungu kwamba mimi nipate ajali. Ni mapenzi ya Mungu. Namna hiyo ndugu zangu, ni tunamtaja Mungu mahali ambapo hapahusiki, wala yeye hahusiki kabisa. Hahusiki. Ni kama tu wakati ule wa Ayubu alipokuwa amepata matatizo. Ayubu, mifugo yake na miradi yake ikaharibiwa sana, watoto wake wale 10 wakaangukiwa na nyumba, wakafa kwa wakati mmoja. Ayubu akasema, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Lakini ukweli ukisoma zile habari haikuwa hivyo. Shetani ndiye ambaye alikuja akafanya yale yote mabaya yote yalitokea pale yaliyompata Ayubu. Na nia ya shetani alikuwa anataka Ayubu amkufuru Mungu. Lakini katika mambo yote Ayubu huyo hakumkufuru Mungu. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa ambalo wanadamu tunalo la kufikiria kwamba mateso yanatoka kwa Mungu. Mungu hapendi hata mwanadamu amtese mwanadamu mwingine. Ndio maana kumtesa mwanadamu mwingine ni jambo lililo uovu mbele za Mungu. Mungu amezuia. Hapendi kuona mwanadamu aliyemuumba akiteseka, hata kama ni mwanadamu mwingine. Hana kibali cha kumtesa mwanadamu huyo, kwa sababu huyu ni kiumbe cha Mungu. Mungu ndiye alimuumba. Kitabu kile cha Kutoka sura 22, Kutoka 22 mstari 22 mpaka 24. Mungu anazuia mateso. Kutoka 22 mstari 22 mpaka 24. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. Naweza kuona. Kwa hiyo Mungu hapendi moyo wake kuona mwanadamu anateseka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati ule wana wa Israeli walipokuwa wanateswa na Farao, walipokuwa wanateswa na Misri, wakawa wanaonewa, wanateswa, wako utumwani kule, wanatumikishwa namna hiyo, wanamlilia Mungu. Tunaweza kuona jinsi ambavyo maandiko yanasema Mungu alisikia kilio chao, hawa wana Israeli ambao walikuwa wanateswa, wanatumikishwa, wanaonewa, na Mungu hakukubali kuona watu wale wakiendelea kuteseka hivyo. Ndipo kwa mkono wenye nguvu alipomtuma Musa kuwatoa wana wa Israeli waliokuwa wanateseka, wanatumikishwa, walikuwa katika hali ngumu ya maisha yao. Mungu akaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Kumbukumbu 26 mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 8. Wamisri wakatuonea, Tesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa katika Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafurahii kuona mtu anaonewa, kuona mtu anateswa, mtu anatumikishwa. Na ndivyo ilivyo hata wakati huu wa leo. Mungu hafurahii anapoona mtu yeyote yule anateswa, haijalishi kwamba anateswa na wanadamu au anateswa na nguvu za giza au anateswa na shetani. Mateso yoyote yale, Mungu hafurahii mateso hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapokuwa ni mtu ambaye unapita katika mateso au katika changamoto fulani, Mungu wetu afurahii kabisa jambo hilo. Tatizo lililopo leo ni kwamba watu wanapokuwa wanapita katika mambo hayo magumu au katika vipindi hivyo kwenye maisha yao, hawajui waende wapi, wamwendee nani, wakamlilie nani, na watu wengi wanabaki wakinungunika, wengine wanabaki wakitafuta njia zao wenyewe kwamba watoke katika mambo magumu ambayo yanawakabili. Ndipo unapoona sasa wengine wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, watu wanakimbilia kwa wapiga ramli, kwa wapiga bao, wanakimbilia sehemu kama hizo, wanakimbilia kwa watabiri, waende kwa watabirie, wanakimbilia kwa waonaji, watu hao ambao wana pepo wa utambuzi na uaguzi, wanakimbilia huko waende wakaelezwe. Sasa hilo ndilo tatizo kubwa tulilo nalo wanadamu leo. Hatujui tumwendee nani mwenye uwezo wa kututoa katika mateso haya, tumwendee nani ambaye atatuhurumia. Yeye ana uwezo wa kuingilia kati jambo lolote lile, mateso ya aina yoyote yale ambayo yametupata. Hiyo ndiyo shida tuliyo nayo leo. Watu hawamjui Mungu, hawamjui Mungu asiyefurahia kuona wanadamu wanateseka. Hawamjui Mungu aliyetuumba kwa sura na kwa mfano wake, yeye ambaye hapendi kuwahuzunisha wanadamu, hapendi kuwatesa wanadamu, hafurahii kuona mtu anaonewa, mtu anatumikishwa. Watu wengi hawajui waende wapi, wamwendee nani. Lakini wana wa Israeli tangu mwanzo walijua, wakati walipokuwa utumwani kule Misri, walijua wamwendee nani, wamweleze nani, ni nani wa kumlilia. Wanaeleza jinsi ambavyo walimlilia Mungu, wakamlilia Mungu jinsi ambavyo walikuwa wanaonewa na Wamisri, walikuwa wanateswa na Wamisri na kutumikishwa katika utumwa uliokuwa mzito. Maandiko yanasema jinsi ambavyo walimlilia Mungu aliyekuwa Bwana wao, Mungu wa baba zao, na huyo Mungu akasikia sauti ya wana wa Israeli walipokuwa wamemlilia, naye akawatoa. Biblia inasema kwa mkono uliokuwa na nguvu, kwa maajabu na ishara ambazo zilifanywa mbele ya Farao. Ndivyo ilivyo hata leo. Huyu Mungu aliyetuumba, huyu Mungu ambaye hapendi kutuhuzunisha, hapendi kuona tunaumia, hapendi kuona tunaonewa, tunatumikishwa, hatuna furaha, hatuna amani, hatuna uzima, hatuna afya. Huyu Mungu aliyetuumba hafurahii hali hiyo ambayo wanadamu tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana amesema kwamba Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha wanadamu. Moyo wake Mungu haufurahii wala hapendi kukuona wewe mwanadamu, kukuona wewe unateseka, unaumia, unahuzunika. Ni kwa vile tu watu hawana ufunuo ni nani wa kumwendea, wa kututoa katika hali tulizo nazo katika jina la Yesu. Lakini leo Lakini leo nitakwambia wa kumwendea. Nitakueleza ni nani wa kumpelekea kesi yako. Ni nani huyo mwenye uwezo kukutoa katika hali inayokukabili. Ni nani ambaye anaweza kuingilia kati? Haijalishi kesi yako imefikia katika hatua gani, haijalishi uko katika mikono ya nani, haijalishi mahali ulipo, yuko ambaye anaweza kuingilia kati, yuko ambaye anaweza kukutoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ile ya 46 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 3. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Uone waliotutangulia jinsi ambavyo wao walimuona Mungu katika maisha yao na katika taabu zao, katika mateso, katika kila hali ambayo walipitia, walimuona Mungu. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake ijapovuma na kuumuka, ijapopepesuka mlima kwa kiburi chake. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanaamini watu wa zamani, wana wa Israeli ambao walipita katika mazingira magumu sana, lakini ndani yao katika kuishi kwao walikuwa wanajua hakuna mwingine wa kumkimbilia aliyekuwa na uwezo wa kuwaokoa na kuwatoa katika mikono ya adui zao na kuwatoa katika kila aina ya hatari iliyowakabili. Walijua kwamba wakimkimbilia alikuwa ni mmoja tu, naye alikuwa ni Mungu wao katika jina la Yesu. Ndugu zangu, Mungu yeye hajabadilika. Wanadamu tunabadilika, lakini Mungu hajabadilika. Yeyote yule amwendeaye kwa imani, yeyote yule anayeamini, hata leo bado yuko Mungu ambaye anaweza kuingilia kati jambo lolote lile ambalo linakukabili na akakutoa katika hatari yoyote ile katika jina la Yesu. Zaburi ya 50, tuone Mungu mwenyewe yeye anasema nini. Zaburi ya 50 mstari ule wa 15. Zaburi ya 50 mstari wa 15. Hapo Mungu anasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ukaniite siku ya mateso. Wako wapi watu wanaoteseka? Wako wapi watu wanaoonewa? Wako wapi watu ambao wanapita katika hali ngumu nzito? Mungu wetu anasema ukaniite siku ya mateso. Sasa ni wangapi wanaomjua huyo Mungu anayewaita watu wanaopita katika mateso, watu wanaopita katika matatizo? Wako wapi hao watu ambao wanaamini? Wako wapi? Hilo ndio tatizo, kwa sababu Mungu wetu yeye anao uwezo. Waliotutangulia watu wa zamani walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamuona Mungu kwa karibu sana, kwa sababu katika kila jambo, kila tatizo, walikuwa ni watu ambao wanamkimbilia Mungu na kuliitia jina la Bwana Mungu wao, ili huyo Mungu awatoe katika mazingira yale magumu ambayo yalikuwa yanawakabili. Zaburi ile 143 mstari wa 12. Zaburi ya 143 na mstari ule wa 12. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu kwamba atawatetea, atawapigania, atawashindia vita hata aina yoyote ile. Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi. Kwa maana mimi ni mtumishi wako. Mimi ni mtumishi wako. Watu hawa ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, walikuwa wanatembea katika Maagizo ya Mungu, walikuwa ni watu ambao wanayafanya mapenzi ya Mungu, walikuwa wamejiachilia mbele za Mungu kwa namna ambayo anaelezea hapa mtunga Zaburi huyu Daudi, jinsi ambavyo anasema, maana mimi ni mtumishi wako, na kwa sababu hiyo utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi yangu. Ndugu zangu, ikiwa sisi ni watu wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, Mungu wetu aweza kututetea katika hali iwayo yote tunayopitia, na tena akatuvusha ng'ambo ya pili tukiwa salama katika jina la Yesu. Ndivyo Bwana alivyowavusha Wanaisraeli pale ambapo walikabiliana na mto Yordani. Bado Bwana alifanya mto maji yake yakatindika upande mmoja, akafanya nafasi, wakapita watu wake wakiwa taifa lake. Walipofika katika bahari ya Shamu, bado Bwana akafanya njia kwa ajili ya watu wake. Ni Mungu ambaye alikuwa hapendi kuwaona watu wake wakiwa katika mateso, watu wake wakiwa katika kutumikishwa, au kwamba ni wagonjwa au wana mateso ya muda mrefu sana, iwe ni nguvu za giza, tatizo lolote liwe, ni ugonjwa wowote ule, iwe ni pressure, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe sijui ni ukimwi, ni ugonjwa wowote ule, mateso ya aina yoyote yale, Mungu hapendi kuwaona watu wanaomcha yeye, watu wanaomtumainia yeye, watu wanaomwangalia yeye, wawe ni watu wanaoteseka wakati yeye yuko. Akasema, niite siku ya mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pia Mungu hakupanga wala sio mpango wake kwamba mwanadamu ateseke milele katika jehanamu ya moto. Kama tu jinsi ambavyo amesema, hapendi kuwaona wanadamu wanateseka, wanadamu wanateseka, wanadamu wanapata shida. Ni kwa namna hiyo Mungu hakukusudia mateso yale ya moto milele yaje juu ya wanadamu. Haikuwa kwa ajili ya wanadamu. Mateso hayo aliyekusudiwa ni shetani na malaika zake. Mathayo sura ile ya 25 na mstari ule wa 41. Mathayo 25 mstari ule wa 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake, sio wanadamu, sio wanadamu. Mungu hakupanga kwamba wanadamu wawe ni watu ambao watakwenda kuteseka katika moto wa milele. Ndio maana hata baada ya adui, baada ya shetani kuwaingiza wanadamu katika shida ya dhambi, shida ya dhambi, kwamba wao nao wakatupwa katika ule moto milele, bado Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye rehema, kwa sababu hakuwakusudia wanadamu wakateseka katika moto huo, akamtuma Yesu Kristo aje ulimwenguni humu ili wanadamu watoke katika dhambi zao, wasiingie katika hukumu ya shetani na malaika zake, hukumu hiyo ya moto milele. Maana ni Mungu ambaye hapendi kuona wanadamu wanateseka milele, wala wasiingie katika hukumu ya shetani milele. Akamtuma Yesu ili yeye aje atukomboe, yeye aje atufutie hiyo hukumu, na kila amwaminie Kristo leo, yeye haingii hukumuni, bali anatoka mautini anaingia uzimani katika jina la Yesu. Huyo ndio Mungu wa upendo ninayemjua mimi. Huyu ndio Mungu ambaye ametukusudia wanadamu tusiwe watu kuteseka. Ndio maana nakwambia, ikiwa leo wewe ni mtu ambaye unateseka, unapita katika mateso yoyote yale, ni mtu ambaye unahuzunishwa, ni mtu ambaye unatumikishwa, labda una magonjwa, labda kama ulikuwa unahesabu kwamba hayo ni mapenzi ya Mungu, nataka jambo hilo leo ulifute katika kichwa chako na katika moyo wako katika jina la Yesu. Haiwezekani Mungu huyo awe anakutesa, unaamini kwamba ndio chanzo cha mateso ulionayo, unaamini kwamba yeye ndiye ambaye amesababisha mateso ulionayo, alafu yeye huyo bado akuponye, bado akuokoe. Wewe huna ufahamu, huna uelewa.
Unatakiwa ujue kwamba chanzo cha mateso yako kimetoka wapi, na Mungu upande wa pili hapendi uteseke, hapendi kukuona unatumikishwa, unalia namna hiyo, na yeye amesema ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa katika jina la Yesu. Na leo Bwana anataka kutoa kwenye mateso. Leo Bwana anataka akutoe katika mateso uliyo nayo katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu analituma neno hili kwako ili upate kuyajua mapenzi ya Bwana, upate kulijua kwamba hilo ni neno lake ambalo analituma kwako siku ya leo, kwa sababu hapendi kukuona unateseka, hapendi kukuona katika magonjwa, hapendi kukuona katika hali ya kuhuzunika, hali ya kulia. Bwana anataka kukutoa katika mateso yako leo katika jina la Yesu. Unaliamini neno hili? Unaliamini hili neno? Hiyo ndiyo sababu kubwa ya kumtuma Kristo duniani. Kristo alikuja duniani kuwatoa watu katika mateso yao, kuwatoa wanadamu katika magonjwa walio nayo, kuwatoa watu katika kutumikishwa. Haijalishi chanzo kilichosababisha wewe kuwa hivyo ulivyo kimetokana na nini, kwamba ni kazi za kichawi, kwamba ni kazi za uganga, kwamba ni kazi zote zote zile. Yeye amekuja kukukomboa katika jina la Yesu. Amekuja kukutoa katika mateso uliyo nayo katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Unaliamini neno hili? Unaliamini neno hili? Leo ni siku ambayo tunataka kuona mkono wa Bwana vile vile kama jinsi ambavyo uliwatoa wana wa Israeli kule Misri, bado mkono wa Bwana huo huo unao uwezo na nguvu ya kukutoa wewe katika mateso uliyo nayo katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alikuja kwa sababu hiyo, kuja kuwatoa watu katika mateso, mizigo ya kulemea ya namna yoyote ile iliyo juu ya maisha ya wanadamu. Kristo alikuja kutuondolea mizigo yetu ili tuwe huru, tuwe wepesi, tusiwe na vitu ambavyo vinatusumbua, kusiwe na magonjwa ambayo yametulemea, kusiwe na shida yoyote ile na mateso, lakini wakati wote tuweze kumfurahia Mungu wetu, tuweze kumshangilia Mungu wetu, maana yeye ndiye atuondoleaye mizigo ya kila namna. Na leo mizigo yako uliyo nayo, haijalishi mizigo hiyo ulibebeshwa lini, ulibebeshwa na nani, ilitokea wapi, hiyo mizigo leo Bwana Yesu anakuondolea katika jina la Yesu. Mizigo hiyo leo inaondolewa katika jina la Yesu. Na wanadamu tunateseka, tujui, tunachelewesha, na wakati mwingine tunazuia kufunguliwa kwetu kwa sababu tunamhesabu Mungu kwamba ni Mungu aliye mbaya, ni Mungu anayetutesa, anayetubebesha mizigo, wakati yeye anataka kutuondolea hiyo mizigo. Katika Mathayo ile 11 mstari wa 28, Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Yesu anataka kutupumzisha leo. Yesu anataka kukupumzisha leo. Haijalishi ni mizigo gani ulio nayo, mizigo gani. Na huyu Mungu wetu yeye anatupumzisha kwenye mizigo ya aina yoyote ile. Na mizigo ya kwanza ambayo inawatumikisha wanadamu ni mizigo ya dhambi. Mizigo ya dhambi. Dhambi ni mizigo mibaya sana, ambayo kwanza inaharibu uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Ni mizigo isiyofaa. Pili, mzigo wa dhambi una uwezo wa kumfanya mwanadamu aingie kwenye mateso ya Ibilisi. Sababu shetani mahali kwenye dhambi ni mahali ambapo anaweka makao. Mahali kwenye dhambi ni mahali ambapo kuna mvuto, anavutwa na uovu shetani, na anakwenda kuweka makao katika maisha ya mtu huyo. Na utaweza kuona Nguvu za giza zinaanza kusumbua watu, lakini mahali pale tayari kuna mizigo ambayo inavuta uwepo wa nguvu za giza. Mizigo hiyo ndiyo ambayo kwanza Yesu anahitaji iweze kuondoka katika maisha ya mtu. Hii ni mizigo ambayo inavuta mambo mabaya. Dhambi inavuta mambo mabaya, inavuta magonjwa. Dhambi inavuta laana. Dhambi inavuta kuonewa na kukataliwa na kukosa kibali cha Mungu. Mahali popote pale unapokwenda unakosa kibali cha Mungu kwa sababu ya dhambi. Sasa utaweza kuona jinsi ambavyo Kristo yeye alikuja ili tupate kusamehewa dhambi zetu, apate kutuondolea dhambi zetu, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatuhurumia sana na anataka chanzo cha mateso kiondoke katika maisha yetu. Chanzo na sababu ile ambayo inaleta maumivu, sababu ambayo inaleta mambo mabaya yaambatane na sisi. Mungu anataka kuondoa vitu hivi kwanza, ili tuwe huru mbali na nguvu za giza, tuwe huru mbali na kuonewa, tuwe huru mbali na kutumikishwa na maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 103 mstari wa 13. Zaburi ya 103 mstari ule wa 13. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Mungu anakuhurumia katika hali uliyo nayo wewe uchumi. Mungu anatuhurumia. Lakini kwanza upo mzigo au mizigo ya dhambi ambayo inaweza kuwa sababu ya Mungu akakuacha jinsi ulivyo. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu anawahurumia wamchao. Wamchao Bwana ni watu ambao wamechukua hatua ya kwanza iliyo muhimu sana ya kuwa mbali na dhambi. Huwezi kumcha Mungu ukiwa bado ni mtenda dhambi, haiwezekani. Mungu anawahurumia wamchao, lakini si kuwahurumia tu, anasema atawafanyia wamchao matakwa yao. Zaburi 145 mstari wa 19. Zaburi ya 145 na mstari ule wa 19. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atasikia kilio chao na kuwaokoa. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atasikia kilio chao na kuwaokoa. Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanamcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaokoa namna hiyo, akawatoa utumwani kwa mkono wenye nguvu, kinyume chake Farao ambaye alikuwa anaonekana ni mwenye nguvu, lakini Mungu akawaokoa wamchao. Na leo watu wengi wanakosa kuona mkono wa Bwana kwa sababu hawako miongoni mwa wamchao Bwana. Na yeye Mungu ni Mungu ambaye anatenda kwa wale wamchao, atawafanyia matakwa yao. Mungu atakufanyia matakwa yako wewe, ikiwa wewe ni mtu ambaye unamcha Bwana, umechagua fungu lililo jema la kumcha Bwana katika maisha yako, na huyo Bwana anasema atakufanyia matakwa yako. Ikiwa matakwa yako ni uzima, ikiwa matakwa yako ni uponyaji, ikiwa matakwa yako ni mafanikio, au ni biashara, au katika jambo lolote lile, Bwana anawafanyia wamchao matakwa yao katika jina la Yesu. Tutauona mkono wa Bwana, tutaiona huruma ya Bwana, tutaziona rehema za Bwana ikiwa sisi ni watu tunaomcha Bwana. Hilo pekee ndilo ambalo Mungu analolizungumza. Lakini juu ya hayo, yeye anasema mateso yoyote yanapokuwa ni mateso ya mwenye haki, Yanapokuwa ni mateso ya mtu anayemcha Bwana, ndio maana yake. Mateso mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Haijalishi una mambo mangapi. Maana nilikuwa nikikutana na watu wengine asema mtumishi, sijui nianzie wapi, maana mambo ni mengi sana. Yaani tukikaa hapa nikianza kukielezea, tunaweza tukachukua masaa yote mpaka asubuhi nikikueleza jinsi ninavyoteseka, nikikueleza jinsi ambavyo yani nashindwa kuelewa, linakuja hili linaondoka, linakuja na lile na lile, yani ni mambo mengi, ni mambo mengi. Haijalishi ni mengi kiasi gani, maana Bwana anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote, hayo yote. Bwana anakuponya siku ya leo. Bwana anaiondosha siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unajua mimi nina mambo mengi sana, sasa sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Unapokuja kwa Mungu, yeye anashughulika na shina la matatizo, na shina liking'olewa, maana yake ni kwamba matatizo yote kwa wakati mmoja, yote yanaondoka yote katika jina la Yesu. Na shina la mabaya haya ni dhambi. Shina la dhambi liking'olewa katika maisha ya mtu, tayari mateso yote bye bye. Mateso yote nasema ni bye bye. Mateso yote nasema ni bye bye katika jina la Yesu. Kwa sababu hivyo ndivyo Bwana asemavyo kwamba hata kama mateso mwenye haki ni mengi, lakini Mungu atamponya nayo yote. Tena ni Mungu anayewafanyia wamchao matakwa yao, naye anasikia kilio chao na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Huyu Mungu siku ya leo anataka kutoa katika mateso ya wewe yoyote yale, haijalishi. Haijalishi sehemu yako wewe, njoo mbele za Bwana, umweleze Bwana. Na kama bado ni mtu ambaye hujaokoka, mzigo wa kwanza ambao Mungu anataka akuondolee ni dhambi. Mwambie Bwana, sitaki mimi kuteswa na mzigo huu wa dhambi. Lakini umesema wenye kulemewa na kusumbuliwa na mizigo waje kwako, nawe utawaondolea mzigo huu. Bwana Yesu, mimi naja kwako jioni ya leo, sitaki kulemewa na mzigo wa dhambi. Nakuja Bwana Yesu, niondolee huu mzigo. Ni rahisi sana. Yesu atakusamehe jioni ya leo dhambi za kila aina. Wingi wetu au miaka ya kufanya dhambi, Mungu haangalii. Anaangalia utayari wa moyo wa mtu wa kutubu na kuacha dhambi. Yesu anakusamehe wakati mmoja na mara moja. Hivyo wewe ambaye unataka Bwana akutoe mzigo wa dhambi kwanza, ulio shina la mambo mabaya, mzigo wa dhambi ambao unavuta mambo mabaya, unavuta magonjwa, unavuta nguvu za giza, Bwana atakuondolea yote pale ambapo unakuwa tayari kwamba Bwana Yesu niokoe, mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako nakusihi, sitaki tena kuteseka na dhambi, nipe uwezo wa kushinda dhambi, nioshe, nitakase kwa damu yako. Hayo yote Bwana atayafanya. Mtu namna hiyo ambaye anataka jioni ya leo aje mbele za Bwana aweze kuondolewa mizigo yake ya kulemea dhambi, Bwana atafanya bila kuzidi. Nyosha mkono wako nami nataka nikuombee. Nyosha mkono wako namna hiyo ikiwa yuko nami, nataka kuomba kwa ajili ya hilo kwanza, kabla hatujakwenda katika hatua nyingine, sababu hatuwezi kupokea katika hatua ya pili wakati hatua ya kwanza hatujaiendea. Na ikiwa sisi wote ni watu ambao tunajua kwamba tumemwamini Kristo, tumehesabiwa haki, tumeokolewa, tunamcha Bwana katika kweli na haki, twende katika hatua ya pili, twende katika hatua ya pili kama ile ambayo wana Israeli waliiendea wao, kwa sababu maandiko yanasema kwamba wakamlilia Bwana, Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito, tukamlilia Bwana Tukamlilia Bwana Mungu wetu, Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaiona tabu yetu, akatutoa katika utumwa mzito. Njoo mbele za Bwana sasa, paza sauti yako, mweleze Bwana unapita katika tabu gani, unapita katika mateso gani, umelemewa na mizigo gani, ni jambo gani ambalo Bwana unataka jioni ya leo aweze kutoa, aweze kukutoa mizigo hiyo kulemea, aweze kukupumzisha, aweze kukupumzisha. Njoo mbele za Bwana, omba, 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 kama jinsi wana wa Israeli wao waliomba, wakamlilia Bwana wao, wakamlilia Mungu wao, awatoe kwenye mateso, awatoe katika matatizo, awatoe katika utumwa ule mzito wa Farao. Wakamwambia, wewe Bwana, wewe Mungu wa baba zetu, wewe Mungu wetu, Mungu wa baba zetu, tunakuja mbele zako Bwana, maana wewe ni Mungu ambaye hupendi kutuhuzunisha, hupendi kutuhuzunisha, hufurahii kutuona tunateseka, hufurahii kutuona tukiwa wagonjwa, hufurahii kutuona tuna furaha. Bwana, jioni ya leo ninakuja mbele zako Mungu wangu, ninakusihi, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati.